Amen. Inua mikono yako tu mbele za Bwana. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja kweli nifanane nawe, nifanane maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, Bwana unifinyange, nifanye, nifanye kama wewe, unifinyange, kweli unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, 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 uniinue, uniinue, uniinue. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Nasema patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Amen. Salimia jirani yako, mwambie tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe. Mwambie tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe katika ibada za leo. Amen, amen. Leo nitatumia Biblia, so itakuwa sawa na Mungu akubariki sana. Unaweza keti chini, umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Ilosono Jesu, ilosono Bwana. Bwana asifiwe. Priscilla anataka kusikia hiyo tu. Hiyo tu ndiyo anataka asikie tu. Amen, amen. Mwaka ujao natumai nitakuwa nimekamilisha kabila ya kila mtu hapa. Nitakuwa nimekamilisha katika jina la Yesu Kristo. Songeza kidogo. Leo nataka kuhubiri kwa matendo. Nataka kuprophesy kwa matendo. Alafu tutabarikiwa kwa jina la Yesu. Tukimbie kitabu cha Mark chapter 4 verses number 35. Natumai nimehubiri kitabu hiki. Natumai kuna siku nilihubiri pia kwa matendo. Unakumbuka? Unakumbuka? Lakini leo nataka kuhubiri tofauti tena. Kuna ufunuo mwingine tena ambao Mungu amenipa. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kimekuwa na mafundisho ya aina nyingi katika maisha yangu. Nimeweza kuitumia. Ninaweza enda conference ya wiki moja, asubuhi nihubiri the same book, saa 6 nihubiri the same book, na jioni nihubiri the same book, lakini topics ziwe tofauti.
Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo tunataka kufanya jambo lingine hapa katika jina la Yesu. Kama nitamalizia sawa, kama sitamalizia tutadwell sehemu moja kwanza, tupate ufunuo ya hiyo, tuombe nayo, alafu wiki ijayo tupate ufunuo tena, tukimbie nayo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na utabarikiwa, sema amen. Sasa vitu kadhaa ninataka kuongea ambayo tutakuwa tukifanya maombi. Tuko katika deliverance and healing prayers. Sawa sawa. So target yangu ukombolewe through the knowledge and also through power. So hiyo kichwa cha ujumbe wetu, nakuja na ujumbe tofauti tofauti, lakini malengo ni mtu akombolewe na mtu apone katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So nambari ya kwanza ambayo tunataka kuongea kuhusu, tutakuwa tukiangalia it's obeying the call of God. Obeying the call of God. That's number one. Na leo nataka nikuonyeshe ya kwamba kuna wito mwingi sana ambazo Mungu amekuita na kuna mahali mingi ambao Mungu amekuitia. Jambo la kwanza unapaswa kufanya ni kuweza kutii sauti ya Bwana ama kutii wito ambao Mungu amekuita nayo. Nambari ya pili ambayo tunaenda kudeal nayo ni kizuizi cha kukuzuilia kuobey the call. Kizuizi cha kukuzuilia kutii sauti ya Mungu juu ya maisha yako. Tutaongea kuhusu kizuizi because kuna kizuizi, na kizuizi ambacho tutaongea sana hapa sio shetani. Geukia mwenzako mwambie hapa si shetani. Hapa tutaongea kuhusu vizuizi ambao ni wewe mwenyewe umejiwekea, ni wewe umetengeneza vitu ambavyo sisi wenyewe ndiyo sababu ya hizo vitu, na zinatumika kukuwa kizuizi cha sisi kutii wito wa Mungu ama sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. So kuhusiana na hizi vizuizi tunahitaji kuziondoa. Pengine leo nitafika hapo, pengine leo nitafika hapo kulingana na maombi ambayo tutakuwa tukiomba, pengine nitafika hapo. So tutakuwa tukiondoa, tukibomoa na kuondoa kenye tumejenga, kenye tumeweka, na ndiyo inakuwa kizuizi chetu cha kutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Then nambari ya tatu tutakuwa tukiongea kuhusu sasa kizuizi cha pili ambacho hakitoki kwako. Pingamizi ya pili haitoki kwako. Pingamizi ya pili ni ufalme wa giza. Pingamizi ya pili ni ufalme wa giza. Lakini kumbuka, kilicho na nguvu sana cha kukusaidia kutokutii mwito wa Mungu hakitoki nje, kinatoka kwako. Sijui kama tumeelewana. Sehemu ya kwanza inatoka kwako. Kizuizi cha pili ni baada ya wewe kutii. Aha. Baada ya wewe kufanya nini? Baada ya wewe kutii, sasa uko unaendelea kufanya kutii vile amesema. Sasa kuna maroho, kuna pingamizi ambao itainuka pia kukuzuilia usiweze timiza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hichi tunaita kizuizi cha kukuzuilia kuvuka ng'ambo ya pili. Hapa sasa ndio tunaongea kuhusu vitu ambavyo vinakuzuilia kukua vile ambavyo unapaswa kukua. Kwa kama sasa kumwambia unajua kuna vile unapaswa kukua. Wacha kuniangalia, wacha kuniangalia. Nimekwambia angalia jirani yako, mwambie unajua kuna vile unapaswa kukua. Unajua kuna vile biashara yako inapaswa kukua. Unajua kuna vile maisha yako inapaswa kukua. Je, unajua maisha yako ya kifedha kuna vile inapaswa kukua? Je, unajua maisha yako ya kihuduma kuna vile unapaswa kukua? Sasa leo tunataka tuone ya kwamba kuna maroho ya kupigana na wewe usifanikiwe kukua vile ambavyo unapaswa kukua. Nakataa kuendelea Maisha isiyokuwa yangu, na kataendelea kukua vile ambavyo sipaswi kukua. Na kuanzia leo natangaza, nitapigana nikuwe vile napaswa kuwa, nitapigana niishi maisha ambayo napaswa kuishi. Weka mkono juu, sema haleluya, sema haleluya, sema nakujia maisha yangu, sema nakujia maisha yangu, sema leo ninavuka, sema leo ninavuka upande wa madeni, niingie upande ya kukopeshana, upande ya magonjwa. Sema navuka kwa afya bora. Haleluya, haleluya! Ukiamini na iwe hivyo, ukiamini na iwe hivyo. Katika number 5 ama ni number 4, nitaongea kuhusu the other side is full of miracles. Sasa nitataja aina za miujiza. Ng'ambo ya pili kuna testimonies. Sema testimonies. Ng'ambo ya pili kuna miracles. Sema miracles. Ng'ambo ya pili kuna freedom. Sema freedom. Ng'ambo ya pili kuna peace. Tutafika huko kote. Sema amen. Wangapi wako tayari twende? So tunasoma tukiomba, tunasoma tukiomba, tunatangaza tu tukiwa hapo chini, sawa sawa. Tunaweza ingia sasa katika kitabu cha Mark chapter number 4 verses 35. Siku ile ilipokuwa jioni, akawaambia, huyu ni Yesu, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo ya pili ya ziwa. Na tuvuke ng'ambo ya pili ya ziwa. Amen. Nipate vijana kadhaa wakuje hapa, wadogo mabarehe. Kujeni, kujeni, kujeni. Vijana, vijana, vijana. Nipate vijana hapa wakuje. Vijana kadhaa. Kuja. Kaa hapa. Ah, kimbia, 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 kimbieni. Amen. Kaa hapo, kaa hapo wewe. Kaa hapa. Kaa hapa. Wewe kuja kaa hapa. Kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Hapana kalia leso yangu, kaa chini tu. Mama atafua hiyo nguo. Si mama anafua, anakuwa na mashine kwa mkono atafua. Sasa tunasoma Biblia inasema aje? Na siku hiyo kulipokuwa jioni, kulipokuwa nini? Jioni, akawaambia. Akafanya nini? Akawaambia tufanye aje? Tuvuke ng'ambo ya pili. Ni nini iko mbele yangu? Ziwa, lake. Bwana asifiwe. So hii ambayo unaona hapa, hii ni lake. Na sasa Yesu ukisoma chapter 4, the whole chapter is full of parables. So inamaanisha ya kwamba akafundisha, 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 akafundisha. Ndio kama mwenzako mwambie, mtu akifundishwa abaki pale pale. Ndio kama mwenzako mwambie, mtu akifundishwa astahili kubaki pale. Mafundisho inapaswa kukutoa. Mafundisho inapaswa kubadilisha akili yako. Yesu akamaliza kuhubiri. Alipomaliza kuhubiri, akapata wanafunzi wote wametulia chini, wamama wametulia chini, watu wamesikia Injili. Akaenda kwa wanafunzi wake. Yeye ndiye alikuja na neno tuvuke ng'ambo ya pili. Ndio mwenzako mwambie, kuvuka ng'ambo la pili ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Shetani ashindwe. Geukia mtu mwambie, kuvuka ng'ambo ya pili ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Sio wanafunzi walimwambia Yesu twende ng'ambo ya pili. Sio wanafunzi walimwambia Yesu unasemaje? Hawakumuuliza chochote. Baada ya kuwafundisha.
Akawaambia fanyeni nini? Hakuambia vukeni, aliwaambia tufanye aje? Tuvuke. Kuvuka kuna maanisha hivi, tuvuke ng'ambo ya pili. Twendeni wasee. Haleluya. Ninaona ukivuka na Yesu. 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 Ndio nimeelewa kwa nini imeandikwa, amenishika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Amekushika akuvukishe, amekushika akuvukishe. Na ndiye anasema Isaia 43, upitapo, upitapo. Mimi nimesema wanapaswa kufanya aje? Wanapaswa kutii the call of God. Geuka mwenzako mwambie wanapaswa kutii. Geuka mwenzako mwambie inategemea na wewe. Geuka mwenzako mwambie Mungu ameongea. Geuka mwenzako mwambie Mungu ameongea. Sasa mahali imesalia ni wewe. Sasa ni wewe uamue, nitachagua kutii sauti ya Bwana ama nitabaki pale. Vinahuzunisha watu wengi uko pale pale, si kwa sababu unapaswa kukua pale pale, ni kwa sababu umekataa kutii sauti ya Mungu. Nasikia kuhubiri, nasikia.
Geuka mwenzako mwambie Mungu alishaongea. Mungu amefanya nini? Mark chapter 4 verses 35. Yesu aliwaambiaje? Halo, halo. Fanya namna hii kama unaniona. Yesu aliwaambiaje? Kumbukumbu la Torati 1:6 inasemaje? Bwana alifanya nini? Bwana alifanya nini? Alituambia aje? Mark chapter 4 verses 35. Alituambia aje? Tuvuke ng'ambo ya pili. Sawa sawa. Aha. Haya, turudi hapa. Sasa tuangalie kwa nini wamekataa kuvuka ng'ambo ya pili. Kama imetosha. Hey! Imetosha. Mlivyokaa katika mlima huo. Je, inamaanisha mlima ulikuwa mbaya? Hapana. Horebu ukisoma vizuri hakukuwa kubaya. Horebu kulikuwa kuzuri.
Sasa uzuri wa Horebu ulikuwa ukuserve for a period of time then utoke. Kwa nini? Maana kuna zaidi ya Horebu. Nisaidie kuhubiria mtu, mwambie kuna zaidi ya Horebu, mwambie kuna zaidi ya Horebu, mwambie kuna zaidi ya hiyo nyumba unaishi. Sema kwata kwata life. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Hey! Hey! Nataka ile hiyo ni NIV. Pastor, sikia vile nasema NIV. Hiyo ni King James. Haya, mtu atusomea NIV. Napenda NIV hii inaanza kama Kiswahili. Hii ni tafsiri ya Kiswahili. Kiswahili nasema geukeni. Hapana, si geuka.
Nasema it is time to break camp and move on.
Yes. Rudia na sauti nzuri ya Kijaluo.
Muda wa kukaa hapo imeisha. Nataka nikuambie hivi, kuna watu saa hii Mungu akikuletea movie ya maisha yako ya leo utazimia, kwa sababu muda wako wa kutajirika ulifika kitambo, lakini bado wewe ndio umekwama mahali pabaya, bado unaendelea kuishi maisha ambayo sio yako. Bomoeni hema. Kwa nini Mungu anasema bomoeni hema? Maana kwa akili ya Mungu kuna nini? Kanaan. Mungu aliambia Musa aje, ninawatoa wapi? Misri. Niwapeleke wapi? Kwa hivyo ni nini iko kwa mawazo ya Mungu? Kanaan ndio iko kwa mind yangu. Ukihesabiwa wahubiri wakubwa, I'm one of the great preachers in Kenya. And I know that. Hakuna mtu amewahi niambia hiyo, si sana, but I know.
Kwa kama zako mwambie, unajua nini kujihusu? Mbona tusisikie mtu akisema Kericho hii mimi ni mmojawapo wa wanabiashara wakubwa? Kwa nini msijae na hizo mawazo? Kwa nini msiongee? Halo! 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 Maongeo yako ndio hema ambayo inakuzuilia hapo, vile unaongea juu yako.
Na hii mwezi uweke pesa kwa mfuko na uende utembee supermarket. Useme nimekuja kufanya window shopping. Na 10,000 iko wapi? Kwa mfuko. Na ufanye window shopping, udiscipline hiyo ka spirit yako. Umeelewa kwa kitu kenye naongea kuhusu? Ako ka kitu kenye pesa ikiwa lazima ununue vitu vyo ukadiscipline. Uone ninaitaka na ni mzuri na niko na nini? Na pesa, lakini sinunui. Sinunui kwa sababu sihitaji. You know what you want inaharibu pesa zako. Andika hiyo. What you want.
Zake wamfanyie kenye wanamfanya, wamchukie. Mkimchukia mtu mmoja, watu wote, dawa mzuri ni atoke hapo. Wakamtoa, maana kama angetoka katikati yao maono yake haingetimia. Marafiki, sema marafiki. Na siongee kuhusu marafiki wabaya, naongea kuhusu marafiki wazuri. Good friends, but they are not your right friends. There is a difference between a good friend and a right friend. Sijui nakufunza hii mpaka lini.